Furahia sana kwa sababu ya siku ya leo ambayo tumeweza kukagua miradi kupitia serikali, na kwa sasa kwa sababu ya masaa na ile mambo ambayo tunajua iko kwetu, ile ya COVID ya corona, hatufai kukaa mahali pamoja sana. Nakaribisha wageni wote ambao wamekuja hapa, kutoka wa kwanza Dr. Fred CS Matiang'i, na wa pili CS Kagwe na Major General wa NMS na kila mtu ambaye amekuwa hapa. Lakini kwa sababu ya masaa, naomba ni introduce wabunge wenzangu ambao tuna serve nao katika chama ya Jubilee, na nitaanza na wa kwanza ambao wako hapa. Tuko na Ngunjiri Wambugu kutoka Nyeri, wapungie mkono. Tuko na Kimani kutoka Mathioya, Kemari kutoka Mathioya. Tuko na Wamaua kutoka Maragua. Tuko na Wanjiku kutoka Gatundu North. Tuko na Dirango kutoka Roysambu ambaye ni neiba yangu. Tuko na Wangare kutoka Kigumo. Na sisi tumesema tutakuwa jeshi la uhuru, kwa sababu nikimalizia nitasema kitu kama hii iko hapa ama hii hospitali kwa miaka nenda miaka rudi. Ruai Ward ilianza na mzungu 1963, na kwa saa hii after all those years ndio tumeweza kupata hospitali. Kwa hivyo tupigie Rais Uhuru Muigai makofi. Na si hospitali peke yake, na si hospitali peke yake, tumeweza kupata barabara, na watu wa Kamulu tumelia miaka mingi, mambo ya daraja tumesongwa na maji. Na hiyo yote rais wetu kupitia wale watendakazi, waziri wetu wameweza kushughulikia.
Tumekuja hapa kwa niaba ya rais kumwakilisha kufungua hii hospitali kama alivyoahidi, na sio hospitali peke yake. Unajua that tukijenga mjengo kama huu wa hospitali lazima barabara ziweko, so tutafanya barabara, na barabara haiendi peke yake, lazima itakuwa na sewage na maji, pipe za maji na taa njia yote. So hiyo ni ahadi yetu na tutatimiza. Na hii hospitali sasa imefunguliwa rasmi leo. Kwa hivyo ningependa kuwaomba wote wakaaji wa Ruai wachukue huduma ya matibabu kutoka hospitali hii.
Asante sana wenzangu wote ambao tumekuja hapa, wajumbe wetu ambao wako hapa. Yangu ni kuja kusema heko kwa watu wa area hii kwa sababu sasa mumepata hospitali. Ni kweli au ni ulongo? Ni hospitali iko hapa, na sisi tunataka kumshukuru General Badi kwa ile kazi anaendelea kufanya, lakini sana sana tukumbuke rais wetu, Rais Uhuru Kenyatta, ambaye ndio aliamrisha hizi hospitali zote zijengwe. Na sisi katika Wizara ya Afya kazi yetu ni kuona ya kwamba iko na madaktari, iko na madawa, iko na kila kitu kusaidiana na serikali ya NMS. Hapo tuko pamoja. Mimi sasa kuzungumza sana, lakini ningetaka kuongeza moja mbili. Hii mambo ya COVID jameni, ya kwanza ninafurahia ya kwamba don't treat this disease what? Don't treat it what? If you treat this disease normally, it will treat you. Hapo tuko pamoja. Kwa hivyo sisi hatutaki mchezo, mnaelewa? Hatutaki mambo ya kucheza na hii, kwa sababu wewe you can get it. If I can get it, tuko pamoja. Kwa hivyo zile kitu nataka mfanye sana sana watu wa miaka 50 kwenda juu ni kupata vaccine. Tuko pamoja? Na hiyo vaccine italetwa hapa katika hii hospitali. Hapo ni wazuri, kwa sababu hiyo ndio tumeamrishwa. Lakini kwa sababu leo si siku yangu, mimi nitakuja hapa wakati utakuja kuzungumza hayo mengine. Tuko na mengine inakuja. Lakini kwa leo hii wacheni nimwalike chairman wetu ambaye ni Waziri Fred Matiang'i.
Kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hii hata mimi nimewamiss, lakini nitakuja nimwambia Mheshimiwa Mercy kwamba nitakuja siku ingine, wale tumemiss each other, tuone vile tutaongea. Basi kwanza kabisa kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu, sababu yeye ndiye alitutuma hapa tumwakilishe kufanya hii kazi ya kufungua hospitali hii. Nataka kuwashukuru wenzangu katika uongozi wa sehemu hii, tukianzia Mheshimiwa Mercy Gakuya wa pande hii, lakini kwa sababu ni rafiki yangu na najua ni mheshimiwa mjumbe wa bunge ambaye anazungumza na sisi wakati wote shida za pande hii. Kuna maswali ameniuliza, mengine nitajibu leo hapa. Kwa niaba ya wakazi wa Nairobi, kwa sababu hata mimi ninakaa Nairobi, nataka kumshukuru General Badi na Nairobi Metropolitan Service. Unajua wananchi, ni vizuri tuzungumze tu, tuambiane ukweli vile huko. Kuna wakati maisha yenu na maisha yetu sisi hatungefikiria kwamba tutakuja kuwa hapa mahali tulivyo, na hospitali na huduma hizi zote na barabara inatengenezwa na boreholes, tunaona services, na hakika unaona kweli kuna serikali dunia hii, ama namna gani? Namna hiyo. Na huyu muungwana General Badi amefanya kazi ya ajabu. Tafadhali tumpigie makofi kwanza. Jambo la tatu, ninamshukuru Mheshimiwa Rais wetu. Haya mambo yote ambayo yanafanyika hapa vile Mheshimiwa Rais ametutuma, hii ni kati ya yule mpango wa rais wa Big Four kuhakikisha kwamba huduma inaletwa karibu na wananchi. Tumeambiwa hapa leo kwamba siku mbili tu zilizopita wagonjwa 206 wamehudumiwa hapa. Hata tukiwa hapa tumemwona mama yule ambaye ako pale kwa maternity. Mimi na Mutahi Kagwe tumesema kwa sababu tulikuja hapa na ndio mama wa kwanza tulipata hapa, tutamshughulikia pia, tumsupport kwa sababu tuliingia hapa leo.
Mtoto aitwe Mutai Matiang'i. Mutai Matiang'i.
Sawa, uamuzi wa kuita mtoto ni wake. Hatutaki kusema hiyo maneno ambayo mnasema wache tumheshimu huyo mama, ataamua yeye mwenyewe vile atafanya. Lakini sisi kama viongozi na kama ndugu zake, kwa sababu huyo mama ni dada yetu, na tukiwa watumishi wa umma tunafurahia kupata nafasi kama hii ya kujiunga na wananchi wa kawaida. Sasa nirudie mambo yale ya muhimu ambayo imetuleta hapa. Leo tumefungua hospitali hii na tunawahakikishia wananchi wenzetu kwamba mipango yote ya serikali na project zote za serikali zitatimizwa, kwa sababu hivyo ninazungumza nikiwa mwenyekiti wa kamati ya baraza la mawaziri ambayo inashughulikia miradi ya serikali na miradi ya umma. Hii barabara vile General amesema tutamaliza. Na Mheshimiwa Mercy Gakuya ananiuliza kila wakati habari ya kuongeza usalama pande hii. Leo hii nataka kumwambia Regional Commissioner wetu ambaye ako hapa, nataka tuweke police post hapa iwe karibu. Au pia tutakuwa na taa hapa ili kuwe na usalama na muendelee kufanya shughuli zenu wakati wote, ili sasa sisi tuwe na utulivu na amani na tuendelee na mambo yetu ya kawaida ya kujenga nchi yetu.